Mpangaji yoyote kama unapanga nyumba, iwe ni nyumba binafsi au nyumba ya biashara, unawajibika kuzuia 10% ya pango, maana hiyo ni kodi ya serikali, ili uiwasilishe TRA kwa ajili ya kulipa kodi. Mpangaji unatakiwa uzuie 10%. Labda kama kuna makubaliano mengine ambapo mpangishaji mwenyewe anakuja kuilipa TRA, lakini wewe unatakiwa uizuie 10% ya pango uje ulipe TRA. Najua hilo mmekuwa mkiona, lakini tunaomba tuliweke vizuri hivyo ili lieleweke kwa nyumba zote, za nyumba binafsi na hata nyumba za kibiashara. Kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, kuwashukuru walipa kodi wote kwa mwaka wa fedha 2021/22 kwa kutuwezesha kukusanya jumla ya shilingi trilioni 22.99 ambayo ilikuwa sawasawa na kiwango cha asilimia 99.22. Tunapofanikiwa hivyo, maana yake ni kwamba tunaiwezesha serikali kuweza kutekeleza mipango yote iliyokusudiwa kikamilifu. Kama ilipanga kupeleka pesa za maendeleo, tunajua itafanyika, pesa za matibabu, kwenye elimu, kwenye maeneo mbalimbali, hakika inakuwa inafanyika vizuri. Katika mwaka wa fedha tumepangiwa kukusanya trilioni 23.65. Sawa? Trilioni 23.65 ambayo ni sehemu ya bajeti ya serikali ya trilioni 41.8, sorry, nukta nne nane. Maana yake ni kwamba katika bajeti iliyopangwa ya serikali ya trilioni 41.48, sisi tunatakiwa tukusanye trilioni 23.65.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.